Na mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Jijini Dodoma, maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yamefunguliwa Jumatano Juni 19 mwaka huu katika viwanja vya Chinangali Park, huku ofisi mbalimbali kutoka katika sekta za umma zikishiriki katika maadhimisho hayo kwa kuonyesha na kutolea maelezo huduma zitolewazo na sekta mbalimbali za umma. Maadhimisho hayo ya wiki ya utumishi wa umma yamefunguliwa na Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ni taasisi ya udhibiti wa huduma za nishati na maji inayojitegemea iliyoundwa kwa sheria ya EWURA sura ya 414 ya sheria za Tanzania na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 2019. Ni miongoni mwa taasisi za umma zinazoshiriki maadhimisho hayo.
Karibu sana. Mheshimiwa, karibu katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Mbele yako tuko wafanyakazi watumishi wa EWURA ambao tunawakilisha watumishi wengine 220 ambao wapo makao makuu ya EWURA Dodoma, lakini na kanda zetu sita. Hapa tunachokifanya, Mheshimiwa Waziri, tunatoa elimu kwa umma katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma. EWURA inafanya shughuli gani? EWURA inasaidia wananchi katika maeneo gani? EWURA inadhibiti sekta nne, Mheshimiwa: sekta ya umeme, mafuta, gesi asilia pamoja na maji. Kwa hiyo wananchi wakija hapa tunawaelimisha jinsi ya huduma zinazofanyika, lakini kikubwa kuliko vyote ni swala la malalamiko la huduma. Kwa hiyo kama Mtanzania kama wewe hujaridhika na huduma ambazo tunadhibiti, unaweza kuja kwetu na tukakufanyia mchakato. Bahati nzuri Mheshimiwa ni mwanasheria, EWURA ni quasi judicial, kwamba kuna wakati nageuka kuwa mahakama, wakati ni taasisi ya udhibiti, then tunaendesha kesi mpaka mwisho, mtu anapata haki yake. Kama alikuwa na bili bambikizi, tunaweza kuamua kwamba hiyo bili iweje. Kama aliwekewa mafuta ambayo hayaridhiki, mtu anaweza kupata compensation kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kiujumla, Mheshimiwa, haya ndio tunayofanya na tunataraji wananchi wengi watakuja kufaidika kwa hili.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA nayo haikuwa nyuma katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. TIRA ndio wasimamizi wa bima zote zinazotolewa nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Hadija Maulid, ni meneja ya uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA. TIRA tunashiriki kwenye maonesho haya ya wiki ya utumishi wa umma kwenye viwanja hivi vya Chinangali. Sisi TIRA tunashiriki kwa sababu sisi tuna jukumu la msingi kabisa ambalo linatajwa kisheria la kutoa elimu ya bima kwa umma. Tunayo majukumu kadhaa, lakini sasa nataka nijikite kwa nini tuko hapa. Kwa sababu tuna lile jukumu ambalo tumeelekezwa la kutoa elimu ya bima kwa umma. Kwa hiyo sisi tunatumia majukwaa mbalimbali kuhakikisha tunatoa elimu hiyo kwa umma wa Tanzania, lakini ikiwemo kushiriki kwenye maonesho mbalimbali. Na ndivyo sasa hivi tunashiriki kwenye maonesho haya ya wiki ya utumishi wa umma. TIRA tuna majukumu pia mengine mbalimbali ikiwemo kusajili watoa huduma za bima, lakini pia tuna jukumu la msingi lingine la kuandaa kanuni na miongozo. Hii yote ili kuleta harmony kwenye hii soko la bima. Na mpaka sasa tunavyozungumza, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania imesajili watoa huduma mbalimbali za bima zaidi ya 1600. Ni ongezeko la asilimia nyingi tu ukilinganisha na takwimu za mwaka 2021. Lakini pia hata tunavyozungumza leo hii, watumiaji wa huduma za bima wameongezeka kutoka watumiaji milioni 6 kwa takwimu za mwaka 2021, lakini leo hii tuna watumiaji wa huduma mbalimbali za bima wanaofika zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo utakuja kuona ni ongezeko la takriban asilimia 100. Kwa hiyo message yangu unayotaka kuipeleka kwa wananchi ama kwa jamii ya Watanzania ni kwamba soko la bima linakuwa, Watu wanaelewa umuhimu wa bima, lakini pamoja na hayo bado tunatoa rai kwa wananchi kutumia huduma mbalimbali za bima ili kuweza kujikinga na majanga ambayo yasiyotarajiwa.
Jina langu mimi naitwa Okoka Jairo Mgavilenzi, ni meneja wa utekelezaji sheria na kusimamia malalamiko ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Kama alivyokuwa anasema mwenzangu ni kwamba sisi tunasimamia bima zote ambazo zinatolewa, na kama ambavyo pengine kwa manufaa ya wananchi niseme tu kwamba kwa kifupi sana na kwa lugha nyepesi, bima ni kinga dhidi ya majanga. Na kimsingi tunachokisema hapa ni kwamba binadamu yeyote hawezi kuepuka majanga. Yako majanga ya aina mbalimbali, kuna mafuriko, kuna hali ya hewa inasababisha majanga tofauti tofauti kwenye nyanja za kilimo, uvuvi, ufugaji, kuna magonjwa ya mifugo. Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba maeneo hayo yote yanafikika na bima, na kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wote kuweza kutumia huduma za bima ili kusudi yanapojitokeza majanga kama hayo waweze kupata fidia. Na kama ambavyo pia mwenzangu alikuwa anasema, tunachofanya mojawapo sisi ni kuhakikisha kwamba haki za mlaji wa huduma za bima zinapatikana kwa wakati, lakini pia zinapatikana kwa kiwango kinachostahiki. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na changamoto kwenye eneo la bima, kwa mfano amekwenda kwenye kampuni ya bima au kwa mtoa huduma yeyote ambaye tumemsajili, amepata huduma ambayo haijamridhisha, kimbilio lake ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwa maana ya TIRA. Huku atakapokuja sisi tutahakikisha kile ambacho hakuridhika nacho kule kwa mtoa huduma basi kinafanyiwa kazi na anapewa suluhu ile ambayo anastahili. Kwa mfano, anaweza akawa amepeleka madai yake kwenye kampuni ya bima, akawa anacheleweshewa madai hayo. Anaweza akawa madai yake yameshakubaliwa lakini hapewi pesa zake kwa muda. Inaweza ikawa labda amepunjwa kiwango cha fidia, anaweza akawa labda amehudumiwa kwa lugha isiyofaa. Inaweza ikawa kwa namna yeyote ile madai yake yametendewa vile ambavyo sivyo inavyostahili. Kwa hiyo mtu huyo sisi tunachokisema anapaswa asianze kunungunika na pengine kuanza kuona kwamba hana msaada. Msaada wake upo Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Na kwa kusema tu kwamba kwa sasa tupo katika maeneo mengi kama hivi tunavyosema kwamba tumepanua sana wigo wa huduma zetu, tumeshakuwa na ofisi za kanda 10, na ofisi hizo sio tu ziko pale kwenye makao makuu ya kanda, zinahudumia wananchi kokote waliko. Wananchi walioko vijijini wanafikiwa na huduma zetu vizuri kabisa, na uelimishaji unaendelea kwa kiwango kinachotakiwa.